NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelea katika vipindi vyetu vya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darsa ya 79 katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasir bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Na leo tutakielezea kisa cha Uthman sasa kuweza kukutana na Kaisar, mfalme wa Rum. Uthman akabakia anaanza kurejea rejea kumfuata ule mfalme wa Rum. Kila siku akawa anaenda kwa mfalme wa Rum, anatafuta njia ya kuingia kwa mfalme wa Rum. Sasa siku moja Uthman alikuwa amekaa, akamkuta mtu anawafundisha watu elimu ya Kinaswara, lakini anawafundisha kwa lugha ya Kirum. Lakini sasa huyo mtu alikuwa alistashhid, alitoa dalili yani katika baiti shair. Katika maneno yake kuna sehemu alitoa dalili kwa baiti shair, yani alitoa dalili kwa beti la mashairi, yani alitoa dalili kwa moja katika mashairi. Uthman akajua kwamba huyu mwalimu ni Mwarabu. Uthman akaenda akamshika yule mwalimu akamkunja nguo yake, kisha akamtaka amsaidie. Yani akamwambia, bana, mimi nisaidie, mimi nitakwenda kwa Kaisar, nifanye vipi? Naona najua lugha ya Kirumu. Yule mwalimu akasema kumwambia Uthman, idhhab anni, wewe bana niondokee hapa, sawa eh? Au niondoshee unini wako. Fa inna ibn Jafna kataba li bawab Kaisar, yani Ibn Jafna huyu ambaye ni mfalme wa kule Ghasasina, amemwandikia yule anayekaa mlangoni kwenye mlango wa Kaisar mfalme wa Rum, ambaye ni tarjumani na ndo nani wake mtafsiri wa lugha zake, amemwandikia kwamba wewe ukienda, alla tumakkana min liqa'i Kaisar, usifanyiwe tamkin, usiwezeshwe kumkutana na Kaisar, wal hadith mahu, na wala usiwezeshwe kuongea na Kaisar. Lakini mimi nitakujulisha jambo moja. Yani huyu jamaa, huyu mwalimu anamwambia Uthman, mimi nitakujulisha jambo moja, yahifadhi maneno haya nitakayokuambia, kisha ukifika pale mwambie Kaisar, kisha Kaisar atambadilisha yule anayetafsiri lugha, atakuletea lugha nyingine. Sasa ukifika pale haya maneno wa akhbara bi amri, yani ukifika pale haya maneno ukishasema utabadilishwa, utapewa turjumani mwingine, na ukishapewa turjumani mwingine utatumia yani ile jambo lako sasa utaweza kumwambia huyo tarjumani mwingine, ataweza kumwambia nani? Ataweza kumwambia Kaisar. Sasa maneno yale yalikuwa na maana kwamba Kaisar, yani maneno ya Kirumi ambayo amehifadhishwa huyu Uthman, yalikuwa na maana kwamba Kaisar abadilishe tarjumani mwingine. Kwa hiyo akaenda Uthman. Uthman alipofika kule akayasema yale maneno, kisha Kaisar akabadilisha akaweka tarjumani mwingine. Uthman akataka kumwambia yani akataka kumfanya maongezi na Kaisar, akamwambia hivi, yani Uthman akamwambia Kaisar kupitia tarjumani mwingine aliletwa. Uthman akamwambia Kaisar ammilikishe Makka, yani amwandikie kitaban yani maneno ambayo yatakwenda kumfanya aimiliki Makka, yani Makka iwe chini yake. Na Uthman akataka kwamba kila kabila litoe ile kharaji tulosema, ile matoleo ya kumlipa yeye Uthman, na yale matoleo yapitishe ila dini Kaisar, yani yatapita mpaka kwa dini ya Kaisar, sawa. Na Uthman akataka kwamba aandikiwe, yani Kaisar amwandikie kitaba, yani amwandikie mkataba ambao, au amwandikie maandishi ambayo yanaenda kuwapa amri kule kwamba hatoruhusiwa mtu kufanya biashara katika mji wa Sham isipokuwa mtu atakapotoa kharajan, yani ile mali ambayo anaitaka Uthman, yani malipo mpaka mtu alipie. Kaisar akamwandikia hicho kitabu, akamwandikia hayo maandishi ambao maandishi hayo yalikuwa na muhuri wake, na muhuri wake ambao ulikuwa wa dhahabu. Kisha Uthman akajaliwa na Kaisar kuwa ni mfalme katika mji wa Makka. Tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.